Basi imempendeza Mungu, imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Na somo la leo ni ufisadi. Somo la leo ni ufisadi. Mungu hapendi ufisadi na Mungu atachoma wafisadi. Somo la leo ni ufisadi. We kama ni mfisadi, Mungu atakuchoma milele. Inafaa ugeuke, ugeuke kutoka kwa ufisadi. Naweza kuomba tafadhali?
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Zaidi yako Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe unastahili kuabudiwa. Asante kwa nafasi hii Mungu umetupatia Mungu. Ni kwa rehema tu na huruma zako Mfalme Mungu uishie milele. Umekusudia Bwana ukatuleta mahali hapa ni kwa ajili ya neno lako.
Ndiyo Bwana.
Sasa Mungu, zungumza mahali hapa sawasawa na malengo yako na makusudio yako.
Ndiyo Bwana.
Tujaje hapa bahati mbaya Bwana.
Ndiyo Bwana.
Tunaamini ni makusudio yako Bwana.
Ndiyo Bwana.
Timiza Bwana malengo yako mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa amani.
Ndiyo Bwana.
Ili utakapotoa hukumu yako Bwana iwe ni hukumu ya haki. Kila mmoja amejiona sawasawa na neno lako Mfalme.
Ndiyo Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amina. Mungu hapendezwi na ufisadi. Mungu hapendezwi na ufisadi. Kitabu ni Luka. Luka 3. Kitabu ni Luka 3. Luka 3. Mstari wake ni wa 14. Yeah.
Kitabu ni cha Luka 3 mstari wake ni wa 14.
Luka 3:14.
Askari nao akamuuliza.
Maandiko yanasema askari. Maandiko yanasema askari. Maandiko yanasema askari. Maaskari walikuwa fisadi. Maaskari walikuwa fisadi. Maaskari walikuwa fisadi. Maaskari wakaja kwa Yohana.
Askari nao akamuuliza,
Askari wakamuuliza Yohana, je,
je, nasi inatupasa tufanye nini?
nasi inatupasa tufanye nini?
Akawaambia,
Yohana akawaambia maaskari.
msimdhulumu mtu
Yohana akaambia maaskari, msidhulumu mtu.
wala msimshtaki mtu kwa uongo,
Yohana akawaambia maaskari, msidhulumu mtu.
wala msimshtaki mtu kwa uongo.
Wewe ni askari, wewe ni askari, wewe ni askari, haijalishi wewe ni nani, uko na cheo gani. Mungu anasema utumie cheo chako vizuri. Mungu anasema maaskari watumie vyeo vyao vizuri, wasidhulumu. Wakati wa Yohana, maaskari kazi yao ilikuwa ni dhulma. Maaskari kazi yao ilikuwa dhulma. Wewe pia unaweza kuwa unafanya biashara, unaweza kuwa kama askari, kazi yako ni dhulma, kazi yako ni dhulma. Mungu hapendezwi na dhulma. Mungu atakuweka jehanamu. Maaskari kazi yao ilikuwa ni dhulma, dhulma. Kesi imeletwa wakati wa Yohana, wakati wa Yohana kesi imeletwa, inageuzwa dhulma. Mungu hapendezwi na hiyo. Mungu hapendezwi na hiyo. Mungu anataka toba. Biashara yako ina dhulma, biashara yako ina dhulma. Mtu ambaye apenda pesa, mtu ambaye apenda pesa yuko tayari kufanya chochote. Uko tayari kugeuza kesi, uko tayari kugonga mtu. Dhulma.
Mtu ambaye anapenda pesa hana tofauti na malaya. Mtu ambaye anapenda pesa hana tofauti na malaya. Maandiko yanasema hivyo. Wewe unapenda pesa, unapenda pesa. Mungu anataka toba. Funga mdomo, pepo mchafu wewe. Mungu anataka toba.
Wacha bangi wewe. Wacha bangi.
Kutubu ni kutambua makosa yako na kugeuka kwa hayo makosa.
Wacha bangi wewe.
Maaskari walikuwa na dhulma. Maaskari walikuwa na dhulma. Jichunguze. Mungu anataka ujichunguze. Wewe ni askari, unafanyaje? Watumiaje cheo chako kama askari?
Karibia pale tuwaambie hivyo. Utakuja utashikwa wewe.
Pepo mchafu wewe.
Wewe taja taja maskari na
Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Si maskari peke yake, wanabiashara pia. Mwanabiashara ambaye anapenda pesa ni sawa na malaya.
wacha bangi wewe.
Uko tayari kugonga, uko tayari kugonga, unapandisha vitu bei, unapandisha vitu bei, nenda uje nao, pepo mchafu wewe.
Askari wako wapi?
Mungu anataka toba. Pengine uko kwa biashara ya bodaboda, pengine uko kwa biashara ya bodaboda, wafanyaje? Wewe ni mwaminifu? Je, wewe ni mwaminifu kwa hiyo sekta Mungu amekupatia? Wewe ni mwaminifu? Uko kwa vyakula, unauza vyakula, wewe ni mwaminifu? Mwisho wa siku haitajalisha, hautasimama mbele za Mungu na cheo chako, hautasimama mbele za Mungu na cheo chako. Ondoka kwa ufisadi, ondoka kwa ufisadi. Mungu hapendi ufisadi. Endelea tafadhali.
Askari nao akamuuliza,
Askari nao wakamuuliza, je,
je, nasi inatupasa tufanye nini?
askari wakauliza, tufanye nini?
Akawaambia,
Yohana akamwambia maskari,
msimdhulumu mtu wala msimdhihaki mtu.
msidhulumu mtu wala msimdhihaki mtu, msimdhulumu mtu
Msimdhulumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo,
wala musistake, wala musistake mtu kwa uongo.
bali mridhike na mishahara yenu.
Mungu anasema mahali unafanya kazi uridhike, ridhika, ridhika na mshahara wako. Malaya ni mtu aridhiki na mshahara wake. Malaya ni mtu aridhiki na mshahara, hata apate kazi bado atafanya umalaya. Kwa nini? Pesa. Mungu haipendi dhambi. Mungu anaita maskari watubu. Si maneno yetu, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Mungu anaita wanabiashara wageuke kwa njia mbaya, wanabiashara wageuke kwa njia mbaya. Dhulma, dhulma. Mungu hapendi dhulma. Mungu hapendi ufisadi, ufisadi. Mungu hapendi ufisadi. Maaskari walikuwa na ufisadi, walikuwa na ufisadi wakati wa Yohana. Hata sasa ni hivyo hivyo, haina tofauti, ufisadi juu ya ufisadi. Mungu anataka toba. Wakati wa Yohana, wakati wa Yohana kesi zilikuwa zinaekelewa vile vile. Jichunguze, jichunguze. Mwisho wa siku wewe na mimi tutasimama mbele za Mungu. Wote simama mbele za Mungu. Uliuza watermelon, uliuza ndizi,